We Kipala. Kipala!
House boy, house boy, house
Wewe. Yaani mi bosi nikae na wewe mfanye kazi ukae. Aya, kinyanyue. Embonje hiki chakula.
house boy, house boy, house boy, house boy.
Kitamu kama kwa Shishi Food.
Mtamu, mtamu. Hivyo una akili kweli wewe? Eh? Hiki chakula cha lini?
Hiki ni chakula cha jana. Kwa hiyo asubuhi nimeamka nikaona nipashe hichi kiporo tule, maana kutupa chakula ni dhambi bosi.
Eti kutupa chakula zambi. Na wanaozini, wanaokesha baa, wanafanyeje? Iko chakula unachosema kutupa zambi, unajua kinatafutwaje? Eh? Hivyo una akili kweli wewe?
I'm sorry bosi. I'm so sorry. I'm sorry. Haitajirudia tena.
Kipala, usitaki kunichefua. Unajua fika nimekwambia nina mgeni. Kwa hiyo mgeni angekuja angekula chakula hiki.
Mimi nikajua sisi tutakula chakula hichi alafu mgeni akija nitampikia chakula chengine.
Kwa hiyo mimi unataka unilishe viporo eh? Eh? Sasa naomba nisikilize. Ukiwa unafanya kazi zako kuwa makini. Mimi sio mtoto mwenzio. Nenda kabatini kwangu. Kachukua hela ukanunulie mboga za majani, nitakuja kupika mwenyewe. Wewe si kazi imekushinda? Mwana unachoweza kunichefua saizi. Toka pa. We, haya. Haya, upo wako ulimwachia nani hapa? Hem, toa huko. Alafu siku nyingine nifanyie ushenzi.
Na kuona usigari.
Mimi sio house girl. Mimi ni house boy.
Ni vile vile tu. Abdalla kumwita Dula, Mudi kumwita Muhammad. Sasa kuna tofauti gani kati ya house girl na house boy? Wote ni wafanyakazi wa ndani. Ila rafiki yangu, haujaona kazi zote: kubeba zege, kufyatua matofali, kusaidia fundi au kuuza maji kama ule muuza maji maji, mpaka uende ukafanya kazi za ndani.
Kipindi sina kazi, mliniambia nitafute kazi. Sasa nimepata kazi, mnaniambia kazi za wakina mama, sijui kazi za kike. Hivi nifanye lipi liwe jema?
Ufanye yote yawe mema, ila nikushauri kitu kimoja. Mshahara wako wa kwanza ukipata, nenda kapange chumba, maana pale unapokaa na mwenzako unambanabana, anashindwa kukuchana, ila sisi ndo wana mpaka tumekuchana. Uwe na siku njema.
Wewe toka bwana hapa, naona kufuri kabisa hiki. Wewe upo humu ndani. Naomba utoke. Nini?
Shikamoo mama.
Shika na wewe yako. Usinitolee macho kama unapima kinyesi. Umeelewa vizuri? Hivi unajisaulisha au? Ukumbuki tarehe za kulipa kodi? Yaani nipoteze muda kutoka nyumbani kwangu mpaka hapa kufuata wewe? Na wakati unatafuta chumba ulikuja nyumbani kwangu. Nisikiliza nikwambie wewe. Nimekuja kufuata hapa kodi yangu ya nyumba, sio vinginevyo.
Mama, taratibu basi. Unajua wengine tuna pressure. Ila nikuahidi tu, Kipala akirudi nitakupa pesa yako.
Eti Kipala akirudi nitakuletea kodi yako. Nimempangisha Kipala hapa? Niliyekupangisha ni wewe. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nakujua wewe, sio Kipala. Nipe kodi yangu.
Kipala ndo ana mzigo.
Mzigo gani?
Yaani namaanisha kodi.
Ah, kumbe unaijua kama ni kodi. Unaniambia habari za mzigo, mimi nabeba takataka hapa. Nataka kodi yangu.
Na ukiniona nimerudi tena hapa, ninachotaka ni hela, sio kitu kingine. Alafu unajua unanishangaza. Nimekupangisha wewe. Inakuwaje humu ndani mnakaa watu wawili tena mkiwa mna jinsia moja? Nyinyi wote ni wanaume, mnakaa kwenye chumba kimoja. Mna agenda gani asili? Nikimalizana na habari ya kodi yangu, nitalifuatilia na hili.
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti mwendo mdundo. Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa buti mwendo mdundo. Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti mwendo mdundo.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Ah, na rafiki yangu alinielekeza naishi mitaa hii, anaitwa Mage. Sijui utakuwa unamfahamu?
Mage, ya, namfahamu. Na aliniambia leo nyumbani kuna mgeni, bila shaka ndo wewe.
Ya, ndo mimi. We nani yake?
Mimi ni mfanyakazi wake wa ndani, nashughulika na masuala ya upishi.
Oh, houseboy.
Ya, houseboy. Mage anaishi huku. Sasa sio mbaya kama tutaongozana.
Okay, can we go?
Eh?
Unaweza ukatangulia?
Ah, yeah. Can we go?
Wow, Angel.
Bahati nzuri sasa ndo nimefika tu pale nikakutana na huyu houseboy wako, ndo kanileta mpaka hapa. Kwa hiyo hata sijahangaika sana.
Ah, huyo asubuhi chizi.
Madam, mimi sio chizi. Naitwa Kipala Wanaman. Wengine wanapenda kuniita Kipala Jaiva. Awe, wewe.
Wewe ni chizi kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kuitwa kipara. Ungekuwa na akili ungenipashia viporo mimi.
Mage, sio sawa kumuita binadamu mwenzako chizi.
Dada, asante sana kwa kunijali. Lakini usijali kwa sababu wanasema bosi siku zote huwaga hakosei. Madam Mage, wacha chizi nikakate kate mboga kisha nipike, mgeni wetu mpendwa apate kula.
Karibu ukae Angel. Karibu ukae.
Okay, asante.
La ya tunda unipeni kupe mapenzi yanatakika raha najua na nipenda mimi mwenzio ninasikia. Haya tunda unipeni kupe mapenzi Yanatakika.
Shikamoo anko.
Marahaba anko. Naona ndo umerudi shule sasa.
Ndiyo anko.
Basi anko, mimi hapa nakatakata mboga, nikimaliza napika, unakula, alafu unaenda kufanya homework. Sema homework.
Homework. Anko samahani, kuna swali nataka nikuulize.
Niulize anko.
Anko, hivi wewe umeishi hadi kidato cha ngapi?
Amna anko. Mimi nimesoma mpaka form 6. Nilivyomaliza form 6 nikaenda chuo UDSM, nilivyotoka UDSM nikaenda tena chuo UDOM. Sema UDOM.
UDOM. Sawa, kama umesoma hadi form 6, what is your biology?
Anko wewe, anko. Anko unanichekesha sana.
Anko, acha kuchekacheka wewe kama mpoteza bandama. Wewe si umesema umesoma, aya nijibu, what is your biology?
Hebu toka. Toka hapa.
Ilo haujui.
House boy,
Wewe mtoto wewe, mashavu kama mama yako wewe.
house boy, house boy, house boy, house boy.
Yaani anko, chakula cha leo umepika kitamu hadi mgeni amekisifia.
Unajua mimi katika masuala ya upishi nipo vizuri sana. Na kama ulikuwa hujui anko, mimi nimesomea hotel management. Sema hotel management.
Hotel management.
Vipi? Mgeni yupo ndani nini anaongea na mama?
Mgeni ameondoka muda tu na mama ndo amemsindikiza.
Sasa mjomba, hiki kinachoendelea mama yako ananipanda kichwani malololo. Kwa sababu mimi ndio niliomleta yule mgeni na mimi ndio natakiwa nimsindikize yule mgeni. Yeye inakuwaje mama yako anamsindikiza? Kama sio uchawa huo. Maana huo ni uchawa. Na hata mgeni yenyewe naweza nikasema ana makosa. Kwa sababu haiwezekani akaondoka bila ya kuniaga mimi. Hilo ni kosa, sijapenda. Sijapenda.
Yaani anko, kisa tu hujaagwa ndo umemind mwenzangu.
Ndio, sijapenda.
Usichokipenda wewe hapo nini?
Amna madam. Nilikuwa na anko hapa kidogo, tunapiga stori za shule, 1 mara 1, 2 jumlisha 3.
Kwa hiyo ulitaka yule mgeni akuage wewe kama nani?
Walaula wala kwata. Mie mgeni aniaje nimekuwa nani madam? Yaani sijaongea kitu chochote kuhusu mgeni hapa. Shahidi anko huyu mjomba.
Wewe usinifanye mimi chizi. Nimekisikia kila kitu ulichokuwa unakiongea.
Sasa, wewe unachocheka ni nini sasa? Watu wazima wakiongea unatakiwa unyamaze. Usinipande kichwani malololo.
Unamnyamazisha wewe kama nani?
Kama houseboy madam.
Sasa kama ni houseboy, majukumu yako ni kujua watu wamekula na umefanya usafi humu ndani na umeosha vyombo. Sio kupangia watu jinsi ya kucheka na kupeleza wageni wanaoingia na wanaotoka. Umenielewa wewe? Vyombo umeosha?
Hapana, sijaosha. Nilivyomaliza kupika nikasema nije nipumzike kidogo, alafu kama nusu saa hivi nikaoshe vyombo.
Hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Eh? Aliyekuambia hapa kwangu kuna air time ya kupumzika nani? Hivi unahisi mimi nimekuleta hapa kuja kufuga kama mbuzi eh? Sasa nisikilize. Naingia ndani, nikitoka nisikukute hapo. Sasa wewe endelea tu kukalisha hapo mshenzi wewe.
Asa anko, kilichobakia hapa ngoja tuwashe TV tuangalie katuni. Vipi anko wa form 6 pamoja na hotel management? Mbona umeniacha peke yangu? Mbaya hiyo.
Yaani wewe unaona ni rahisi sana kwenda kuongea na bosi hivyo? Nimeanza kazi leo siku ya pili. Eti nitoke nikamkope hela.
Kipara, hapa hatuna jinsi. Lazima ufanye namna yote ili tuipate hiyo pesa kutoka kwa bosi wako.
Yaani naanzaje kuongea na bosi wangu? Au unaongea naye vipi? Bosi wangu wewe unamjua? Bosi wangu namjua mwenyewe Panjuani ni mtata mtatani. Kwanza anagubu. Alafu nikamwambia bosi, nataka hela ya kodi nikopeshe, mwisho wa mwezi nitakatana. Unafikiri ataelewa?
Kipara, wewe mtoto wa kiume, nina imani ukiongea na bosi wako atakupa hiyo pesa tu.
Ah, hapana. Haiwezekani, siwezi.
Basi kama unaogopa, tuongozane mimi na wewe paka kwa bosi wako nikamwambie.
Sawa. Tunaenda mpaka kwa bosi wangu, tunafika. Aya. Akiniambia huyu nani yako na amefuata nini?
Mimi nitaenda kujitambulisha kama meneja wako.
Unajua wewe unachukulia masiala sana Panjuani. Lakini umjue vizuri bosi wangu. Acha mimi niende kazini. Nitajaribu kuzungumza naye. Kama akikataa basi kutakuwa hakuna jinsi, inabidi tutafute sehemu nyingine ya kukopa, alafu mwisho wa mwezi tutalegesha huko.
Kwani bosi wako wa kike au wa kiume?
Ni wa kike.
Unaonaje nikiwa shemeji yako? Kipara, unajua tutalala nje leo.
Hivyo Kipala, una akili sawa sawa kweli wewe? Eh? Yaani umeanza kufanya kazi hata mwezi hujamaliza. Leo hii unakuja kunilia kuwa nikukopeshe 50,000. Wewe ungekuwa bosi ungefanyaje?
Madam, embu kuwa na moyo wa kibinadamu hata kidogo. Imagine ni wewe ndo unakuwa na hizi changamoto. Hivi, I'm sorry madam, nisaidie. Na hiyo pesa sio kwamba labda nakuomba mimi, hapana. Unaniazima tu mwisho wa mwezi katika mshahara wangu unachukua madam.
Itikadi za kumkopesha hela mfanyakazi katikati ya mwezi mimi sinaga. Kama unataka hela, endelea kufanya kazi, mwisho wa mwezi unachukua hela, unaenda kumlipa wewe mwenye nyumba yako. Wewe unashindwa kuongea naye huyo? Mbona mimi umeweza kuongea na mimi?
Unajua madam, nimehangaika sehemu nyingi sana. Nikajua kwako ndo itakuwa msaada wa mwisho. Sasa nashindwa kuelewa madam. Ina maana upo tayari mimi nikaazilike?
Hiyo michezo unataka kunichezea, mimi nishachezaga sana huko nyuma. Mkiwa mnaomba hela, mnajifanya nyenyekevu sana na wapole. Lakini mkipewa, mnaacha kazi na kwenda kutafuta kazi sehemu nyingine. Wewe endelea kufanya zako kazi, mwisho wa mwezi usubiri nikupe hela yako uende ukalipe kodi. Hayo mambo kusema sijui niipe nikopeshe, sijui baadaye nitakulipa, sinaga mimi.
Sawa madam. Acha mimi niende jikoni nikaendelee na shughuli zangu za kila siku.
Hivyo nahisi hela ni simple eh?
Anko, anko,
Oh. Ah, uncle.
fumba macho,
Ah, uncle. Niache kwanza, sipo sawa. Na mambo ya kifamilia yananichanganya.
fumba macho, nimekuletea zawadi.
Ah. Basi sawa uncle. Wacha nifumbe.
Surprise!
Uncle, umetoa wapi hiyo?
Wakati narudi shule, nimeamua bora nipitie supermarket ili nikuletee zawadi anko, au nimekosea?
Uncle, hii inaitwaje?
Pringles, anko, sema Pringles.
Pringles.
Sawa anko, acha nifungue ili tule ote.
Hiyo ni special for you. Fungua ule mwenyewe anko.
Anko, kwanza nikupongeze. Kiukweli una roho nzuri sana. Laiti mama yako angekuwa na roho kama yako, humu ndani tungeishi kwa amani kabisa. Na mfano wewe anko, mama yako angekuwa na roho kama yako, ile 50,000 nilomkopa leo angenipa, lakini mama yako ana roho ya hivi. Basi sawa anko, mimi nipo hapa nakula zangu Pringles.
Basi sawa anko, ngoja mimi niende zangu ndani kapumzike. Anko, abuju buju.
Buju.
Mbayo.
Mbaya. Anko, ankoli, anko. Oh, madam. Karibu.
Hivyo Kipao una akili sawa sawa kweli wewe? Eh? Ni nani alikupa ruhusa kwenda chumbani kwangu na kuchukua hizo Pringles?
Hizi mimi alinipa Safina, akasema kwamba alipotoka shule akapita supermarket akanunulia zawadi.
Hivi unayemwona mtoto hapa ni nani? Hizo zinauzwa 8,000 supermarket. Ayo Safina mimi nampa hela kubwa kiasi gani mpaka atoke na supermarket aje kukuletea wewe zawadi kama hiyo? Unaona mimi mtoto eh?
Madam, masofa angekuwa anaongea basi siku ya leo angekuwa shahidi. Haki lillahi. Mimi nimekaa hapa mwenyewe na mawazo yangu mwenyewe kodi ya nyumba. Yeye ndo kaja akaniambia, "Oh uncle, nimekuletea zawadi." Na mwisho anaondoka kule akaniambia buju buju, nikamwambia buju.
Sasa nisikilize. Sifugi wezi, sifugi majambazi hapa kwangu. Hiyo 8,000 na kukata mwisho wa mwezi. Siku nyingine ukikaa utatia akili. Mpumbavu wewe.
Sasa mtu mwenyewe nimekula hizi Pringles nusu. Afu anasema ananikata mwisho wa mwezi. Huu si unyonyaji. Huyu mwanae mwenyewe ndo kaja akaniletea hizi Pringles kasema kanunulia zawadi supermarket. Sawa. Inshallah, mwache Allah. Nimenunua vikaukau kwa shilingi 8,000 kweli.
Houseboy. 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 Houseboy.
Ni shilingi ngapi?
Moja ni 2500. Zote mbili ni 5000.
Okay.
Hiyo simu ya nini?
Ni naomba uniandikie namba yako.
Wewe namba yangu unataka ya nini?
So hata tukiwa tunabadilishana mawazo, so mbaya.
Wewe nani alikwambia mimi nina mawazo? Nisikilize kwa umakini. Tena ukome, iwe mwanzo na mwisho. Umekuja hapa, chukua bidhaa, ondoka zako. Hapa nimekuja kufanya kazi, sija kufuata mapenzi. Kwa hiyo naomba ukome, iwe mwanzo na mwisho.
Mimi sijasema kwamba nakupenda Au sijasema kuwa naomba namba yako kwa ajili ya mapenzi. Sisi kama binadamu kuna leo na kesho. Ndio mambo ya sisi ni people, tutakutana. Ipo siku umepata tatizo, unanicheki. Bwana mimi nina shida 1 2 3. Ya ndo binadamu wanavyoishi. Tell me your number, I'm sorry.
Usiniletee mapenzi kazini. Unaweza ukaenda.
Upo field eh?
Wewe tena. Hivi uliniambia unaitwa nani vile?
Naitwa Kipala Wanaman. Wengine wanapenda kuniita Kipala Jaiva. Samahani kama utojali, naomba nikusumbue kidogo. Sema awe.
Awe. Vituko wewe.
Kwa nini siku ile uliondoka nyumbani bila kuniaga? Kiukweli sijapenda kabisa. Na baada ya kusikia kuwa umeondoka, nikajikuta naumia tu.
Nisamee tu rafiki yangu, lakini kiukweli nilimwambia Mage aniagie kwako. Na hivyo ndio maana nikasema acha tu niondoke kwa sababu tayari nishamwambia Mage kwamba wewe atakuaga.
Ina maana ulimwambia madam akuagie kwangu kama umeondoka? Basi hajaniambia. Madam ana roho mbaya sana kiukweli, sijapenda.
Ah, tuachane nayo bwana. Vipi lakini?
Leo umewaka.
Yaani wewe huishi vituko kabisa. Hebu acha niingie kwanza humu ndani nichukue vitu, maana kuna sehemu nawahi.
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti mwendo mdundo.
Ha?
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona,
Kumbe nyinyi hamnijui eh? Yaani nimewaambia nakuja kuchukua hela yangu ya kodi, mmeamua kuniwekea uasmali mfupi hapa mlangoni. Ah. Ngoja. Kumbe hamnijui kama mimi mwenyewe ni long time kitambo yani. Msaka nyoka. Yaani leo do to do mpaka naipata hela yangu. Ngoja.
mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa buti mwendo mdundo. Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti mwendo mdundo. Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti.
Odi!
Karibu.
Huyo mwenye sura mbaya kama nyanya za Makambako nimemkuta.
Unamaanisha nani?
Sio anajiita sijui Afrobeat Kipala anachomuulizia hapa.
Kipara ametoka. Kuna shida gani kwani?
Na bora atoke hivyo hivyo. Wewe ndio bosi wake?
Yeah, mimi ndo bosi wake.
Unajiita bosi kabisa, unasimama mabosi wakitoka nawe unatoka. Hivi we bosi matatizo. Unashindwa kumlipa mfanyakazi wako mshahara vizuri ili anilipe kodi yangu. Labda nikwambie usichokijua, mimi ni mwenye nyumba wake. Na nimefika kule nyumbani kwao wanapokaa na Panju sijamkuta. Na nimeelekezwa na Panju kwamba hela yote anayo Kipala. Upo? Nimekuja hapa ndugu yangu kumfuata Kipala nipe hela yangu. Sasa nashangaa wewe bosi mzima unashindwa kumlipa mshahara mfanyakazi wako ili anilipe kodi yangu. Vipi?
Kwanza mama, naomba tuheshimiane.
Kwani mimi hapa nimevua nguo?
Alafu kingine, kumdai wewe hela Kipara haimaanishi kuja nyumbani kwangu hapa na kunifanyia fujo.
Ndugu yangu sije na Kigoma wala Kitarumbeta useme nimekuja kufanya fujo. Mimi nimekuja kumfuata Kipala. Unaweza kunijibu kama yupo au hayupo. Hicho ndio ninachokitaka kujua.
Hayupo, ametoka.
Hilo ndo jibu. Sasa ni bora umlipe mshahara ili nisije tena hapa. Ili anilipe kodi yangu. Usipomlipa utaniona kila siku. Upo shoga? Kwa heri. Bosi mzima, nyumba kubwa, unashindwa kulipa watu mishahara.
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti mwendo mdundo. Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere.
Bosi wangu wewe ukiwaga na njaa tu, uso wote unajikunja. Usijali, houseboy wako nimesharudi sasa. Utakula muda si mrefu. Na nilipita sebleni nikajua utakuwa chumbani, kumbe umekuja huku jikoni. Lakini bana, na taarifa moja ya kufurahisha sana. Huwezi amini, kipindi natoka supermarket nikakutana na Angel. Amefurahi sana kuniona. Akasema Monday au Tuesday anaweza akaja kututembelea. Kwa hiyo tujiandae kumpokea mgeni. Na safari hii akija, nataka nimpikie biriani.
Yaani hao ndio unawajua eh? Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Unanichukulia unaniweza sana eh? Eh? Au kukupa msaada kuja kufanya kazi nyumbani kwangu hapo unataka kunipanda kichwani?
Ah, madam, mbona sikuelewi? Au nimefanya makosa kukwambia kama nimekutana na Angel?
Kwa hiyo ukaamua umwite mama mwenye nyumba yako aje nyumbani kwangu anitukane, anizalilishe.
I'm sorry. I'm sorry. I'm so sorry, madam. Mama na nyumba yangu ana changamoto sana. Kwa hiyo vitu vingine unapuuzia tu, unaachana navyo, maana ana matatizo sana kiukweli. Si wenyewe pale nyumbani tunapata tabu.
Nimzoe. Nimzoe nyumbani kwangu. Tena anakuja kunizalilisha. Bora tange nikuta mtaani. Nyumbani kwangu Kipala. Tena umwambie kumkalia kwangu kimya leo sidhani kama mimi nimemuogopa. Nadhani unanijua vizuri. Nimemheshimu tu.
Kwani amepajuaje hapa? Unajua anashindwa kuelewa eh?
Hilo swali la kuniuliza mimi au mimi nikuulize wewe? Wakati mnapangishana mimi nilikuwepo? Au hiyo hela anokudai mimi ulinipa? Kipala, hii ndio onyo langu la kwanza na la mwisho. Ikitokea mistake kama hii nyumbani kwangu tena, hutafanya kazi kwangu. Mjinga wewe.
House boy, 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 house boy.
Wewe ni nani?
Mimi ni rafiki yake Kipara.
Kwa hiyo kama rafiki yake na Kipara ndio unaingia majumbani kwetu bila kupiga hodi eh? Tena isitoshe unakaa kwenye masofa na unajishushia na maji. Ndio nizamu ya wapi hiyo?
Ah, madam. Punguza munkari basi. Hata wazungu wanasema slow slow but sure. Ungekuja hapa kaketi kidogo tufahamiane.
Na kusikiliza.
Kwa jinsi alivyonihadithia Kipara na ninavyokuona tofauti kabisa. Madam, hakika wewe ni mzuri sana. Na nina imani roho yako itakuwa nzuri hivyo hivyo. Najua hii Kipara hajakwambia. Pale tunapoishi tunadaiwa kodi. Mimi nimekufuata hapa unikopeshe 50,000 tu.
Nikalipe kodi. Baada ya mizunguko zunguko yangu nikiipata hiyo hela nitakurejeshea.
Aliyekwambia hapa kwangu kuna mashirika msaada nani? Eh? Kwa ndo mlikaa mkadanganyana eh? Tena iwe mwanzo na mwisho.
Umelizika sasa, si ndio? Umelizika?
Naomba unisamehe brother. Sio nia yangu kabisa hii. Si unajua si binadamu tunakosea. Sikutegemea kabisa kama atakuwa kama hivi.
Yaani wewe asubuhi tumeongea vizuri tu. Nikakwambia kwamba naenda kule naongea na bosi wangu alafu nitakuletea majibu. Haukulizika. Ukaamua kunifuata nyuma nyuma, picha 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 mpaka anapofanya kazi. Yaani sijui mmetumwa kunilegesha nyuma kimafanikio yangu kwa sababu katoka mama mwana nyumba dakika mbili unaingia wewe. Ili alijaisha linaingia hili. Who's this guy my friend? Which is which? I don't which like which. Ah, oh shit my man.
Kumlazi, kumlazi brother. Punguza hasira. Hasira hasara.
Nimeshasimamishwa kazi. Na we mwenyewe ni shahidi, umeona pale. Bosi ameniambia nisimame kwanza kazi, atanipigia simu. Sasa tunafanyaje sasa unavyohisi? Tumekosa kazi, tumekosa hela ya kodi. Tunakaa ndani tunatazamana ngwe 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 kama minyani ngwengwe.
Basi wacha mimi nikaongee naye. Huenda akanisikiliza kwa sababu mimi ndo nilokosea, wewe atakurudisha kazini.
Umetoka kule umeshindwa kuongea naye. Sasa hivi unasema ngoja nikaongee naye atakusamea. Unaenda kuongea naye nini wewe? Zile nyumba za watu. Usione watu wana masofa mazuri, wana nyumba nzuri. Wengine wanamiliki bunduki, mabastola. Kama ulikuwa hujui yule bosi wangu mimi ni mwanajeshi mstaafu. Na pale angetupigisha vichulachula mpaka asubuhi, katuonea huruma tu. Kwa hiyo hakuna haja ya kwenda huko. Cha kufanya tu tuangalie discussion, movision nyingine kwa ajili ya kutafuta kazi ya kupata hela ya kodi, maisha yaendelee.
Nimepata wazo. Kesho asubuhi nitajitahidi nitie salio kwenye simu yangu. Alafu tutamtumia kila mtu message. Tuma kwenye namba hii.
Kuna muda unakuwaga una akili sana wewe. Kuna muda unakuwa genius ya. Hilo wazo ungelitoa toka muda mrefu, mimi nisingeenda kufanya kazi pale. Ni kujizalilisha. Sasa hilo ni wazo zuri, inabidi tulifanyie kazi. Kesho mapema uweke vocha, tuanze kuwatumia watu meseji na kuwapigia watu kujifanya kama watu wa mitandao ili tupate pesa. Ankala, mane, salali, dolali.
Basi acha nifungue mlango, tuingie ndani tujadiliane masuala ya pesa. Si unajua hapa wachawi wengi, tunaweza tukavamiwa humo ndani. Funguo umeisahau kule kwa bosi wako.
Nimeisahau, umeisahau. Nani aloenda kule na funguo? Mimi natoka hapa asubuhi, funguo si ulikuwa nayo wewe? Sasa unaniambiaje mimi nimesahau funguo?
Sasa si ndo mwenyeji kule? Mimi sijawahi kuingia hata ndani, hata ndani sipajui mimi.
Leo uliishia nje. Mpaka unasema hujawahi kuingia mle ndani. Leo si umeingia ndani mpaka sofa umekalia bwi juu na maji umekunywa juu. Baba, nenda mwenyewe kachukue funguo. Mimi hapa sitoki, utanikuta hapa hapa.
Basi nipe namba yake.
Houseboy. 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 Houseboy.
Safina mwanangu. Mbona nimekuwekea chakula muda mrefu hujala?
Namtaka Anko Kipala mama.
Sasa ngo kipando anakufanya usile.
Ndiyo.
Basi nisikilize mwanangu, eh? Kula chakula, alafu nitaenda kutafuta anko mzuri atakuwa anacheza na wewe, anakufundisha vizuri, sawa?
Mi simtaki anko yoyote zaidi ya anko Kipala.
Basi nenda kaambia anko Kipala nimemsamehe, narudi kazini, sawa?
Are you serious mama?
Yeah.
Sawa, nakuhakikishia. Naenda, nikirudi nitakuja kula.
Kweli.
Ndiyo.
Habari?
Habari nzuri, naongea na nani?
Unaongea kwa huduma ya wateja hapa.
Ndiyo, nikusaidie nini kiongozi?
Kuna hela imeingia kimakosa. Nadhani umeiona.
Ndiyo, nimeiona 600,000.
Umesema shilingi ngapi?
Hii ni 500,000 kiongozi.
Hebu kuwa serious bwana. Watu tunadaiwa kodi wanatamasia.
Samani kiongozi, ni 600,000 au 400,000?
Kiongozi, hela iliyoingia ni 12,500.
Shilingi ngapi?
17,050.
Wewe una akili sawa sawa wewe?
Mimi au nyinyi ndio nani ana akili?
Wewe ndio chizi kwa sababu haupo serious. Unaambiwa imeingia shilingi ngapi, unataja mara 600,000, mara 400,000, mara 17,000. Tukuelewe vipi?
Tutakushtaki, tutakushtaki na tusikamate.
11,000 kaka.
Watu wengine wanadharau kweli. Sisi tupo serious na maisha, wao wanaleta jeuri, sisi jeuri hizi. Unamfahamu?
Sasa tumebuni namba unauliza mimi namjua. Wakati namba si tumebuni wote hapa.
Ah. Bahati yake. Bado mpigie mwingine. Habari?
Afande Mwita, hakikisha wale vijana waliokamatwa kwa ajili ya bangi hata mmoja asitoke. Habari?
Kaka. Mafande hao wana hela.
Odi. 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 Shikamo.
Marhaba. Ujambo?
Sijambo, bila shaka hapa ndo anapoishi anko Kipala.
La hasha. Humu ndo anapoishi anko wako Kipara.
Samahani, kama hutojali, naomba niitie nizungumze naye kidogo.
Mtoto mdogo kama wewe una mazungumzo gani na mtu mzima kama yule? Ila hilo alinihusu. Kipara ametoka.
Basi sawa, akirudi mwambie mama amemsamehe, arudi nyumbani aendelee kufanya kazi.
Kumbe wewe yule madam ndio mamako.
Ndiyo.
Basi nenda kamwambie Kipara anakuja sasa hivi.
Sawa Anko Mwarabu.
Alhamdulillah. Kweli Mungu amtupi mja wake.
Vipi mzee, mbona kama unatoka?
Kuna sehemu niliapply kazi. Kwa hiyo ndio wameniita leo.
Sasa kama hayo mambo ya kazi si ndio vizuri tukaongozana wote?
Wewe una nuksi. Tulia hapo. Tusikaenda wote huku kazi kaingia dosari.
Hiyo kazi uli apply wapi wewe Panjuani? Kwa sababu mimi na wewe tupo muda mrefu, sijawahi kusikia hiyo issue ya wewe ku apply kazi.
Vitu vingine sio paka uwaambie watu, kwa sababu adui yako humjui. Kuna ile nyimbo inaimba, unacheka naye unakula naye, kumbe mwenzako anaona gelele.
Basi sio mbaya, kwa sababu ukipata wewe kazi kama nimepata mimi, kwa sababu mimi na wewe ni kitu kimoja.
Kweli kabisa ndugu yangu. Vipi? Nifunge hapa au nikuachie? Upo.
Mi nipo, nitaenda wapi na sasa hivi sina kazi? Acha nikae ndani tu nikuombee kwa Mwenyezi Mungu huko napoenda, basi mipango itiki.
Basi wacha mimi niwahi nisije kukosa kazi yenyewe. Si unajua ndio kwanza siku ya kwanza leo.
Kikulacho kumbe kinguoni mwako,
Asante Jala Jalali. Yule bosi amenifukuza kazi akajua atanikomoa. Ndugu yangu amepata kazi sasa. Mambo halo.
yako alinaona gere, linaona gere, linaona gere, linaona gere, alelelele, linaona gere, linaona gere, linaona gere.
Kwa hiyo unavyoona Kipara ulivi.
Madam, Kipara kurudi hapa hilo sahau. Kwa sababu yule alikuwa mkimbizi, amerudi kwao Burundi.
Kumbe Kipara sio Mtanzania?
Ina maana kuambia chochote kuhusiana na maisha yake?
Ndiyo, kwa sababu hajawahi kunielezea chochote kile kuhusu maisha yake.
Huu ni utovu wa nidhamu. Anashindaje kumwambia bosi wake? Nani atamsaidia?
Sasa unasema nikupe kazi. Utaiweza kweli?
Labda nikuondoe hofu. Unajua mimi nishafanya kazi India. Na kule nilipewa cheti kabisa. Mpishi namba 1 India nzima. Kule nilikuwa napika cutlets, shawarma, hamburger, pizza. Na siku moja nitakupikia ugali wa nazi pamoja na chai ya maziwa.
Embu acha maneno mengi kama mgombea ubunge. Kikubwa ninachohitaji hapa kwangu ni utendaji wa kazi mzuri. Kwa sababu hata mwenzio aliondoka alikuwa na maneno mengi kama wewe. Na kingine, nahitaji kumuona mwanangu akiwa na furaha. Kipara na madhaifu yake, lakini mnyonge mnyonge na haki yake mpeni. Alikuwa anaishi na mwanangu vizuri, walikuwa wanafurahi, wanacheza vizuri. Kwa hiyo sihitaji kuona namna moja ama nyingine mwanangu anakosa furaha.
Kuhusu mwanao usiwe na wasiwasi. Mimi nishamlea mtoto wa Mario, mtoto wa Mbosso, mtoto wa Diamond. Kuna hawa Dogo Janja, Dogo Aslay, na watoto wa mwisho kuwalea ni huyu Dogo Paten na Dogo Sergeant. Niliwalea katika maadili mazuri tu, ila wenyewe kwa tamaa zao za pesa wakaamua kugombana.
Sawa, tena jikoni nikakuelekeze kazi ya kufanya.
Mi nimefurahi sana kusikia rafiki yangu umepata kazi. Na ukipata kazi wewe kama nimepata kazi mimi.
Tuseme alhamdulillah.
Labira ramina.
Ila hapa nina changamoto moja. Kule nilipopata kazi ni ya kulea watoto wa Wahindi. Na mimi kama unavyonijua, sina kabisa uzoefu wa kulea watoto. Sijui hapo unanisaidiaje ndugu yangu. Kule kwa bosi wako ulipokuwa unafanya kazi, kulikuwa na mtoto. Ulikuwa unamwambiaje au unacheza naye vipi mpaka anakuwa na furaha?
Panju, unajua mimi nina utaalamu sana wa kukaa na watoto kwa sababu kipindi nipo mdogo mi babangu na mamangu walikuwa wanaenda shamba, walikuwa wananiachia wadogo zangu. Kwa hiyo ndo maana nina uzoefu sana wa kukaa na watoto. Na nina staili zangu nyingi sana za kucheza na watoto. Lakini ile mitoto mibishi, mitoto isiyoelewa, na staili yangu moja nikiwapiga tu Lazima wacheke hiyo. Nawaambia abuju buju.
Kwa hiyo nataka kuniambia yule mtoto wa bosi wako ulikuwa unamwambiaga hivyo,
Ndio. Yule mtoto wa bosi wangu nilikuwa namwambiaga hivyo. Abuju buju, alafu yeye ananijibu buju.
na mimi nikienda kuambia abuju buju.
Buju.
Alafu Kipara, huu mtindo kukaa kifua wazi unamaanisha nini? Ndio maana mama yule mwenye nyumba akija hapa kila siku anatuhisi vibaya.
Sasa masuala ya kukufundisha kuwachekesha watoto na masuala ya kifua wazi vinaingilianaje? Na umenikumbusha swala la mama mwenye nyumba. Anaweza akaingia hapa muda wote saa yoyote. Cha kufanya ongea na wewe bosi wako basi akukopeshe chochote kitu ili mradi tulipe hapa. Maana yule mama naye mtu hatari sana. Unaweza ukajikuta anahangaika anapajua mpaka kwa bosi wako na yeye anakuja kukuharibia kama alivyoniharibia mimi.
Hivi una akili kweli? Kazi ndo kwanza nimepata leo. Nataka nitoke hapa moja kwa moja niende nikamkope bosi wangu 50,000. Alafu isitoshe bosi wako wewe ndo bosi wangu mimi, na bosi wangu mimi ndo bosi wako wewe.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ishi nayo itakusaidia.
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, kikulacho kumbe kinguoni.
Bosi wangu mimi ndo bosi wake na bosi wake ndo bosi wangu mimi. Unamaanisha nini? Ishi nalo hilo. Mbona ananichanganya? Okay, fine.
House boy. House boy. House boy. House boy. House boy.
Anko abuju buju.
Wewe usinizoee.
Kwa hiyo Kipara ameamua kunidanganya mimi kudhalilishwa na mtoto mdogo. Nitamnyosha. Anko.
Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda. Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda.
Sasa ubwabwa wo, ubwabwa, ubwabwa wo. Kama hataki usimbembeleze, basi mwambie asije. Chua tabia tazanicheza na wawe umeweza. Basi mwambie asije.
Wewe Panju,
Ah, madam.
mimi natoa kidogo nitarudi baadaye.
Samahani madam. Huyu mwanao namlea katika maadili gani?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Amenipiga kibao.
Amekupiga kibao? Safina mwanangu hawezi kukupiga kibao hivi hivi. Umemkosea nini?
Yaani mimi na utu uzima wangu namkosea nini mtoto mdogo kama yule? Nimemkuta amekaa ukumbini, nikamwambia abuju buju, kaniweka kofi.
Yaani hata ndo ningekuwa ndo mimi. Unanifuata unaniambia upumbavu abuju buju, ningekupiga kibao.
Unajua madam, ongea vizuri na mwanao. Nisije nikampiga vichwa au nikampasua, afu tukaja tukaonana mabaya.
Wewe, hebu nikukute usiku kwanza. Yaani nataka nikuone unanyoa mkono wako unampiga mwanangu. Wewe si unasema unajua kuwalea watoto wewe? Na mara mwisho umeniambia umemlea mtoto wa Mario. Eh?
Sio mtoto wa Mario tu. Hata huyu wa Maloni Kevin, unamjua? Nimemlea mimi lakini alikuwa sio mtundu kama mwanao.
Wewe jifanye mweu tu. Yaani chezea vitu vyote humu ndani lakini sio mtoto wangu. Hujui nimempataje yule. Sasa wewe jifanye chizi hivyo hivyo afu tutajuana vizuri.
Waarabu wanasema wala tapapal fil firasha, hakika kila mwenye papara ataflashiwa.
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako.
Toka umefika hapa umenuna tu. Na kuuliza vipi huko kazini maendeleo? Unijibu. Sasa mimi nakuelewa nini ndugu yangu?
Kipara. Kwa hiyo nataka na mimi unifukuzishe kazi. Unataka tuje tukae wote humu ndani, si ndio?
Ufukuzwe kazi kivipi? Ina maana mimi kukuuliza maendeleo ya kazini ndio nikufanye ufukuzwe kazi?
Uliniambia nikifika kwa watoto wa bosi, nikiwaambia abuju buju, watanijibu buju. Cha ajabu nimemwambia abuju buju, yule mtoto kanipiga kibao. Kwa hiyo ile swali limekufurahisha, ndio? Unajua ningemweka kibao yule mtoto wa bosi, na mimi sasa hivi ningekuwa nishafukuzwa tupo wote ndani mle. Tunaangalia na kodo.
Okay, anyway. Ngoja nikufundishe njia nyingine ya kumchekesha mtoto au kuwachekesha watoto. Ili mradi kesho ukienda kazini, this time ujue unamwambiaje ili mradi acheke. Sasa kesho unapofika, ukimuona tu unamwambia anko la bubu la bubu labu labu la bubu bu la bubu, basi anacheka mpaka asubuhi.
Wacha nikuamini kwa mara ya pili. Japo mara ya kwanza umeniponza, ila naomba hii iwe kweli. Kwa hiyo nikimwambia tu la bubu la bubu, alafu
Labu labu la bubu
la bu labu la bubu, sawa.
bu.
Nitajitahidi sana kesho nimwambie hivyo. Alafu wewe leo utalala kule, mimi nitalala huku.
Mimi nitalala kule, wewe utalala huku mwanzoni.
Sasa hapo unataka paka tugombane. Kwani wewe kulala huku na kulala kule kuna tofauti gani? Inatakiwa hapa tuwachanganye wachawi. Wakija hapa hawajui yupi wa kumchukua.
Ah, hivyo unanichukuliaje mimi mzee? Mimi ni mzito kama wao wachawi, basi mimi mchawi see. Na isitoshe wachawi siku hizi wana safari sana ya kwenda nchi za nje, Uarabuni huko. Sasa wakituchukua sisi ngozi nyeusi wanasumbuliwa na migration, unakuta tunarudi wanapata tabu. Kwa hiyo wachawi sasa hivi wanaangalia rangi zenu. Wakipita tu pale migration, kipindi wanaenda huko Dubai, ah, huyu mtu wa Dubai huyu. Mapema mnaenda mnalima mnarudi.
Mimi hawezi kunichukua. Kwanza mimi nina majini.
Hayo majini wewe umeyatolea wapi? Haya, kama wewe una majini mwenzetu, jini wako anaitwa jini nani?
Justin Bieber.
Ah. Huyo si mwanamuziki wa Marekani huyo. Ndio aloimba ile nyimbo Baby baby baby.
Oh.
Houseboy. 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 Houseboy.
Wewe. Haya wapi? Mbona mbio mbio utafikiri unakimbiza mwizi?
Shikamoo mama.
Na ulivyokuwa unataka kukimbia ungeniamkia saa ngapi? Nisikilize nikwambie. Heshima pesa, shikamoo makelele, naomba hela yangu.
Mimi nilikuwa nakuja kwako moja kwa moja sasa hivi.
Na ndio ushaniona.
Kwanza sasa hivi cha kushukuru nimeshapata kazi.
Unajua unachekesha wewe? Kazi yako mimi inanihusu nini?
Kazi yangu inakuhusu. Kwa sababu mimi kule mwisho wa mwezi nikiokota maokoto nakuja na kumwagia mezani. Na kupa na hela soda juu.
Wewe usinifanye mimi punguani, usinipotezee muda. Kila siku nafanya kutembea na zurura na njia kukutafuta wewe, nataka hela yangu. Umenielewa? Usinitolee pua hapa utafikiri una harufu mbaya. Nisikize nikwambie. Wewe nadhani hutaki tena masiala. Eh? Sasa na mimi nakufanyia kweli.
Subiri sasa kwanza.
Nisikize nikwambie, usiniletee utaila. Wewe unanipotezea muda, mimi kila siku nafanya kukufatafata. Wewe nani umekuwa? Huu ni mwanzo. Umeelewa vizuri? Kila nitakapokuona kuanzia sasa hivi. Wewe umeniambia utanilipa mwisho wa mwezi. Sasa kuanzia leo mpaka mwisho wa mwezi, kila nitakapokutana na wewe, chochote ulichokuwa nacho ni halali yangu. Na kama ukiona maisha yamekushinda, rudi kwenu baba. Kwani umenisaidia hata tofali nyumba ile? Mwanzo.
Mimi nilimwambia Kipara kuwa mama ananitaka, akanibishia katu katu. Ona sasa. Eti anakuja kusingizia kodi kodi. Kachukua simu yangu. Usikute ni wivu wa mapenzi wote ule. Ngoja akakutana na vitu vya ajabu huko. Shauri yake.
Alafu mimi na wanawake wanene wapi na wapi. Ngoja niwe zangu kazini.
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti mwendo mdundo. Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa buti mwendo mdundo.
Sasa hizi madam, mbona unijibu? Au kuna kitu nimekukosea?
Sasa hivi ni saa ngapi?
House boy,
Kwa mujibu wa saa inavyosema, sasa hivi ni saa 3.
Na tuliahidiana kazini wewe unafika saa ngapi?
Saa 1.
Yaani hata siku mbili hujamaliza, tayari ushaanza kuletea vitimbu eh?
Unajua madam, kule ninapoishi ni mbali sana. Na huwezi kuamini, njiani kulikuwa bonge la foleni, hata magari yanashindwa kupishana.
Mbali wapi? Wewe umeniambia umepanga hapo nyuma. Tena ulikuwa unaishi na kipara chumba kimoja. Ayo fulani inatokea wapi? Ayo magari yanapita vichochoroni.
Kumbe nilikwambia, sikutegemea kabisa kama utakuwa na kumbukumbu hivi. Nikwambia ukweli tu madam, mimi ni kipenzi wa TikTok. Na jana nilikuwa na game. Usiku kucha nilikesha live. Na huwezi kuamini, nimepata coins 2. Thamani yake ni kama 400 hivi. Hata ile daladala haifiki.
Wewe? Yaani ndo mwanzo na mwisho. Ukiletea ujinga hapo kwangu utaondoka. Wewe jifanya akili zako zipo wage wage tu. Mjinga wewe. Toka hapa.
Naweza kupelekea jikoni hiyo glass.
House boy. House boy. House boy. House boy.
Wewe. Wewe ndo ustaarabu wapi? Eh? Toka unifahamu ushe kuna mimi nakaa kwenye masofa najiachia hivyo. Ona miguu yako ilivyokuwa michafu. Ndo ustaarabu wapi?
Nilimwonaga siku moja Safia amekaa hapa. Nikaona labda madam anaruhusu na mimi nikaweka miguu hapa. Samahani kama haruhusiwi.
Alafu mbona mpaka sasa hivi upo hapa? Unasubiri nini?
Leo nimechoka sana madam. Kwa hiyo nikaamua nipumzike hapa. Kesho nikishamaliza kazi mapema nitaondoka.
Upumzike? Yaani hata siku mbili hujamaliza, ushaanza kuletea sheria zako eh? Nilikwambia hapa kwangu unafanya kazi unaondoka.
Kuna kile chumba cha mwisho kule. Sijai kuna kufunguliwa au mtu kulala. Kwani mimi kuna ubaya gani kulala kule? Au nafuga majini?
We koma wewe. Kuona ni tusi eh? Unataka kusema hizi mali zangu zote nimezipata kwa ajili ya ushirikina? Aondoka nyumbani kwangu.
House boy, house boy.
Madam, kesho nikija naomba nikute hapa hapa. Na yeye ndo shahidi hapa. Umeona kabisa nipostopisha.
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako, rafiki yako.
La bubu la bubu la bu la bu la bubu bu.
Vipi? Hiyo ameipenda nini?
Amna bwana. Sijabahatika kuonana naye. Si unajua yule mtoto wa kishua.
Akitoka asubuhi kurudi jioni.
Lakini mimi nikuhakikishie tu, kwenye hiyo achomoki. Lazima acheke hata siku mbili mfululizo.
Kwa kuwa mimi nimeipenda, hata yeye ataipenda. Hebu nipe kidogo.
La bubu la bubu la bu la bu la bubu bu.
La bubu la bubu la bulabu la bubu bu. Ehe, wapi tena hii?
Huu ni muda wa ibada, naelekea masjidi. Ila hata tukifatana pia sio mbaya.
Kipara bwana, ukiwaga hauna kazi ndio swala naikumbuka. Lakini ukiwa na kazi swala hata uikumbuki. Unaenda msikiti gani?
Naenda hapo kwa Sheikh Jani au tunamuita Hostess Jani.
Hapo wenyewe mpaka msikiti uelekezwe.
Amna, ndio maana kuna haya inasema hina la maswabilina. Huwezi elewa mambo ya Kiarabu hayo, tunaelewa sisi.
Mashallah, mashallah. Kipara bwana akipata kazi ile kanzu anaona dira. Na akiwa hana kazi ile kanzu ndo anaona kanzu. Kweli inna Allah masabirina.
Nakusikiliza.
Samani dada. Kuna kiwanja nimenunua hapa. Nataka nijenge sheli. Si unajua nina sheli nyingi. Nina sheli Msasani, Masaki, Oysterbay. Si unajua si rangi ya mtume, tuna visima vya mafuta.
Go direct to the point.
Oh, sorry. Nilikuwa tafuta manager ya kukaa kwenye sheli yangu mpya. Na wewe kuwa mzuri wewe, unafaa kabisa kuwa manager pale. Naomba namba yako moto jaya.
Pole kaka, tayari na kazi.
Oh wow. Beautiful my friend.
Shoga yangu na kichwa chepesi. Mimi nikajua utakuwa umepotea.
Yaani shogangu Mage hawezi amini. Hapo katikati kidogo nipotee, lakini nikasema hata simulizi mtu na komaa mwenyewe hadi nifiki. Vipi Kipara atakuwa jikoni anakaangiza nini?
Shoga yangu acha tu. Kipara karudi kwao Burundi.
We Mage usiniambie. Ina maana Kipara alikuwa ni Mrundi?
Mimi mwenyewe najua basi. Hizo mada yenyewe nimezisikia juu juu. Kwa sababu mtu mwenyewe hata hajawahi kuniambia historia ya maisha yake.
House boy, house boy, house boy, house boy, house
Kwa hiyo ina maana unaenda gengeni unatumia masaa mawili.
Hapana madam. Si unajua mambo ya sheria yananichanganya.
Sheli? Wewe na Sheli wapi na wapi?
Naomba unisamehe, nimeathirika.
Alafu na kwa nini unaenda gengeni uvae apron? Mwenzio Kipara alikuwepo hapa kila siku, kila anapoenda apron ipo mwilini. Unataka kunipanda kichwani eh?
Hamna madamu. Si unajua masuala ya kujiblandi.
Mambo ya kujiblandi? Wewe ukome wewe. Kujiblandi huko kwenu, sio hapa kwangu. Si unanielewa wewe? Atoka hapa.
house boy.
Shogangu, sitaki kuamini huyu ndo houseboy wako mpya.
Ndio hivyo shogangu, kwa sababu Kipara yenyewe hayupo. Ikabidi tu ni mwajiri huyo huyo. Lakini huyo ndo dishi limeyumba kabisa kuliko hata Kipara. Mara mwambie mwanangu wa bujubuju.
Abujubuju. Abujubuju ndo nini?
Sijui hiyo misemo kaitoa uswahilini kwa huko. Achana naye. Ila jisikie uko nyumbani umaya.
Hapa kazi unayo shoga yangu. Kwa houseboy huyu kweli abujubuju. Kwa hiyo hapa ndo napoishi.
Ya, hapa ndipo ninapoishi, ila siishi mwenyewe, naishi na rafiki yangu. Kwa sasa hivi ameenda kazini kidogo.
Sio pabaya, ni pazuri. Nilipita kwa Mage na nilipomuuliza kuhusu wewe, aliniambia kwamba umeshaondoka hapa nchini, umerudi kwenu Burundi.
Mimi mwenyewe kiukweli umenishangaza ulivyoniambia mimi ni Mburundi, sijui nimerudi kwetu Burundi. Mimi ni Mtanzania pure. Laiti ningekuwa nacheza mpira pale sasa hivi namba 9 sikosi. Mimi ni mzalendo. Na nimezaliwa hospitali ya Amana. Nimezaliwa tarehe 4 mwezi wa 4. Na ndui hapa, shahidi ndui hapa. Kuaminisha kama mimi ni Mtanzania. Na dokta alomzalisha mama yangu anaitwa Joseph. Alikufa 2013 kwa ugonjwa wa kansa.
Kipala bwana. Mimi nimefurahi kupafahamu. Kwa sababu pia siishi mbali na hapa, nitakuwa nakuja kukutembelea mara kwa mara.
Sasa mgeni unaondokaje bila kula? Ungesubiria niende lodi nikachukue kifungu cha samaki nikupikie hata ugali kidogo, ili mradi ukiondoka uondoke ukiwa umeshiba.
Hapana. Usijali. Ila siku nyingine nikija nitakula.
Hata hivyo nimefurahi sana kuja kunitembelea. Basi nikutoe kidogo ama
Sawa.
Hii London hii.
Naomba remote bana, mimi nataka kuangalia SpongeBob.
Wewe shika adabu yako. Wewe kazi yako kusoma kule na kula, lakini sio kuangalia TV. Kuangalia TV tuache sisi watu wazima. Umesikia? Atoka.
We Safina, mbona unalia?
Ni wewe msiboi wako mama atakunipa remote niangalie katuni.
Hili toto unalilea vibaya. Anapata wapi ujasiri wa kutaka kunipokonya mimi remote? Huu si utovu wa nidhamu. Mtu mzima kama mimi.
Unasemaje wewe? Nilishakwambia mwanangu akikosa furaha humu ndani utapoona pachungu.
Lakini
Lakini nini? Wewe umekuja kufanya kazi, umekuja kuangalia TV hapa.
nimekuja kufanya vyote. Kufanya kazi na kuangalia TV. Ndio maana hata ofisini kuna ma TV. Kuna muda wa kufanya kazi na kuna muda wa kupumzika. Wazungu wakwambia resting time. Nadhani umenifahamu.
Wewe naona kibarua na kuitia nyasi. Ili ndio onyo langu la mwisho. Unakaa una relax jikoni kuna vyombo kibao machafu. Anaomba unyanyuke sasa hivi jikoni. Toka sasa hivi.
Na toka hapa kajisomee.
Unamfukuza kama mwanangu. Shenzi. Nyamaza mwanangu, pole. Nyamaza mama.
Namtaka Uncle Kipala arudi mama.
Aya, sawa, usijali basi mwanangu, nyamaza. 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 Nitakuletea nguo Kipala eh? Sawa. Aya, nyamaza.
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti.
Ya sababu haiwezekani. Nyumba nijenge kwa tabu, kodi nayo nipate kwa tabu. Ngoja leo niwaonyeshe.
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa buti, mwendo mdundo.
Shenzi. Huenda wakawa wanajifanya wajanja. Hela wanazo ndani lakini kodi yangu hawataki kunilipa. Sasa ngoja nikague. Simtafuti mwenyekiti wala mtendaji. Vijana ni wachafu hivi. Jamani. Yaani kopo la mkojo hawajamwaga mpaka saa hizi. Ona kitanda kilivyovurugika. Mishuka michafu. Chumba tafikiri zizi la mbuzi. Nyinyi mmeongeza kesi. Yaani chumba changu nawapangisha kisafi. Ngoja. Nitawaonyesha nyinyi. Mbona mtanitafuta? Sasa tutaona mwenye nyumba na mpangaji nani zaidi, mbwa nyinyi.
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa buti.
We Kipala! Kipala!
Sio Kipala mama, ni Panjuani.
Ah. Yaani unajua uchizi anaanza kunichanganya mpaka naanza kumkumbuka Kipala sasa. We Panjuani! Panjuani! Naona mdomo wako na gundi ndio maana unashindwa kuitika eh?
Sasa imeshakuja, sema shida yako.
Hivyo una akili sawa sawa wewe? Yaani nilikuwa nahisi Kipala wewe ni chizi, lakini wewe ni chizi tena wa milembe hadi chetu unacho.
Sio cheti tu. Mimi nina hadi degree ya uchizi.
Nenda jikoni kamtengenezea mwanangu juisi sasa hivi. Sasa hivi. Sasa wewe nenda kakae huko.
Sawa.
House boy, house boy.
Kione kijeule afu maisha akina. Haya mwanangu anakuletea sawa? Haya.
Oh my God. Jamani. Kipala, karibu kae.
Angel, huyu ndo shemeji au?
Babe. Huyu ndio yule mtu ambaye nilikwambia kwamba nitakuletea. Yeah, anaitwa Kipala.
Ya wana man. Wengine wanapenda kuniita Kipala Jaiva. Awe, we.
Mtu mwenyewe ndo huyu. Mimi nikajua labda atakuwa wa kike. Si unajua mimi sijai kuwa na mfanyakazi wa kiume.
Baby, Kipala ni mchapakazi mzuri sana. Tena anabidii kwenye kazi na nidhamu. Sio mjeuri hata kidogo. Sema kidogo ana uongeaji kwa mbali, lakini kwenye vitu vingine wala hata hana shida.